Welcome to the broadcast. Now, in a staunch defense of their decision to vote affirmatively on the Finance Bill 2024 amidst public discontent over rising living costs, legislators from West Pokot County have asserted their position, citing improvements and community benefits secured through the bill. Led by Kapenguria Member of Parliament Samuel Morot and his Sigor counterpart Peter Lochakapong, the MPs insist that they support the bill, underscoring its positive impact on local development initiatives. Speaking at Kitatal Kapel Secondary School during the unveiling of a new school bus funded by the Kapenguria Constituency Development Fund, the leaders addressed concerns raised by residents and critics alike.
Sisi wote wa kaunti hii ya West Pokot, hata wale ambao wako Azimio, jana walipiga kura kusema kwamba hii finance bill mzuri, kwa sababu si uliona jana sisi wote watano wenye tuko kwa National Assembly, wajumbe wanne wa constituencies na mama county, sisi wote tulitupiga tukasema yes, kwa sababu tuliona kwamba hii finance bill itakuja ku finance budget ambayo ilikuwa imesomwa wiki iliyopita, na ile budget iko na mambo mzuri kwa area hii kwamba kwanza tutaongezewa milioni 30 kila constituency ya CDF.
Budget ya mwaka jana iliisha Mei na sasa tumeenda kwa another new financial year 2024-2025. Kwa hivyo mimi ni ama wabunge wengi 204 tuliweza kupitisha hiyo bajeti kwa sababu yale yalikuwa kwa hiyo bajeti ile ilikuwa inaumiza mwananchi sana sana, iliweza kutolewa na ikarekebishwa. Na hata baada ya tumepitisha jana, bado tuko na sitting ya Tuesday next week ambapo tutaenda kurevise na kuangalia ile vipengee kidogo kidogo ambaye bado inadhuru mwananchi, hizo tunaenda kuangalia na naamini zitatolewa.
President alisikiza watu wakiongea ile wanazungumza kama family na kama wana Kenya. Zingine ameambiwa na mabishop, watu wa kanisa ambao huwa wanaenda huko. Zingine amepata kwa wazee na viongozi wengine. Ngine anasoma hata kwa nini kwa mtandao, ngine anasoma kwa magazeti. Sasa ilifika sasa wakati alikubali akasema kani tunabadilisha. Ikawa kama mambo ya mkate ilikuwa kali.
Now, President William Ruto is currently attending a church